Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa leo tumekuja kumkabidhi kocha mkuu wa timu yetu ya Leeds Swahili, au tuseme kwamba ni meneja wa mradi wetu huu wa football hapa Leeds, nikiwakilisha hii kwamba matayarisho rasmi ya Serengeti Bonanza ambao mwaka huu linafanyika nchini Ubelgiji, yani Belgium pale, na tunategemea kuondoka pa tarehe 14 Alhamisi hii mwezi wa 8, na mashindano yanaanza tarehe 15 hii Ijumaa inayokuja. Kwa hiyo jezi ni kama hii hapa mnaiona za Serengeti Bonanza, hii jezi ya kwanza. Mdhamini wetu hapa Asas, na hapa pia kuna mdhamini wetu Tanzania Commercial Bank, na jezi yenyewe kwa nyuma kama mnavyoiona hii hapa. Ya, hizi ni jezi za Leeds hapa kama hapo chini ilivyoandikwa Leeds Africa. Kwa hiyo Bwana Fuadi, na kukabidhi rasmi jezi yako hii ya kwanza kwa ajili ya vijana wetu. Naam.
Asante sana, tumepokea jezi. Nashukuru sana, tunashukuru sana wadhamini wa mashindano NBC, ASAS kwa kuliendeleza hili tamasha. Jezi alhamdulillah ni mzuri sana, naamini kwamba kila mtu atafurahika nazo. Sisi tuwape head up tu kwamba tunakuja mara hii Belgium kwa mashindano haya tukiwa tumejitayarisha kikamilifu, na lengo kuu kabisa ni kuondoka na ushindi mwaka huu. Kwa hivyo timu zote ambazo zinashiriki zijiaminishe kwamba mara hii ushindi ni wa Leeds African FC.
Jiandae. Ushindi Leeds. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, asante. Naam, tumerudi tena hapa Leeds kukabidhi jezi ya under 17 ya vijana wetu wa Leeds. Kama tulivyosema tuna timu mbili. Kwa hiyo tunaye hapa Rashid Amran ambaye amekuja kupokea jezi za under 17. Kama tulivyosema kwamba tuna ushiriki wetu wa Swahili, I mean Serengeti Swahili Bonanza ambalo litakalofanyika Ubelgiji mwaka huu. Na jezi zetu hii hapa tumeona hapa Benki ya Taifa ya Biashara wadhamini wetu na Asas umetukabidhi jezi ya under 17, na mimi niko hapa kumkabidhi kijana wetu kwa ajili ya ndugu zake ambao wa under 17. Na pokea jezi.
No, shukran. First of all, I'd like to say thank you to the sponsors for the jersey. It's a really nice top. So I'm going to be speaking on behalf of the two teams. We have an adults team and we have an under 17s team. And on behalf of the players and the coaches and all the volunteers, we do thank you all for the top. Just want to give a quick message to those who will be participating in the tournament that we're coming there to win. We're not coming there just to compete, but we're coming there to win. And I'd also want to give a message to our supporters who will be going with us to give us a big support, inshallah, going from there. Thank you.